Mungu awapa kazi na aya imethibitisha, ukasema hawa majini hawana kiongozi, ni binadamu kiongozi wao, na vitabu vyao ni vyetu sisi vile tu ndio walivyohifadhi.
Naam.
Lakini hawa wamekuja zamani sana, wamekuja zamani sana, Mungu aleta zamani sana kabla ya sisi.
Wana
Sasa huko nyuma huko kabla ya sisi kuja, walikuwa hawa ni shughuli, hawana taklifu huko nyuma,
taklifu nayo,
huko nyuma huko.
taklifu nayo, na viongozi wa kuongoza wanayo. Sisi tunaisema mitume na vitabu ndio hawa, lakini katika kuongoza wanayo. Kwani huyu Iblisi huyu ndiyo kiongozi mkuu wa mashaitani wote, unafahamu? Lakini si mtume wala hana kitabu. Sisi tunaisemea utume ndio uongozi na kitabu. Kwani wafikiri wanaweza kuishi watu bila kuwa na kiongozi? Sisimizi wana kiongozi, nyuki wana kiongozi, sijui umenifahamu. Lakini kitu tunakisemea sisi imefahamika, utume na kitabu. Nyuki tena nyuki, uongozi binadamu kachukua mambo mengi kwenye kwa hawa nyuki na sisimizi, lakini kitabu chao kiko wapi? Mtume wao yuko wapi? Tofauti na binadamu. Binadamu vile vile wanaweza kuishi mahala hawamfuati mtume wala hafuati kitabu. Kweli si kweli? Sio tuliokusudia hawa, tuliokusudia uongozi wa uhakika, sio uongozi wa kuishi.
Sasa wale walikuwa wakiabudu wakati huo, walikuwa wakiabudu kabla ya kuja binadamu, majini walikuwa wakiabudu kuabudu Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuja binadamu.
Naam, naam. Unajua Sheikh Rashid, kwanza huyu Iblis wenyewe walikuwa na madaraka makubwa na kalelewa na malaika na naishi pamoja na malaika. Mwili wa majini na mwili wa malaika, mahusiano yani hatujui. Lakini sasa yeye Iblisi karithi taalim kutokana na akhlaq ya malaika. Alipokuja tu kuvunja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba msujudie ni Adam, kakataa, bas alaka ile cheo aliyokuwa nayo yote ikabomoka. Na hili jambo si ajabu. Wewe unaweza kufanya ibada miaka chungu mzima, kuje tu kuingia katika ushirikina, ibada zako kuje wewe unafanya, mtu anasali we miaka chungu mzima, halafu akaja akakanusha ile sala, asisali, sala zote zile zina bomoka mpaka utubu urejee tena upya. Sasa wale si kwamba maanake kizazi cha Iblisi tena ni kikubwa, hatujui kuna mambo mengine, uzazi huo ni aina gani? Hakuna mwenye uhakika uzazi wa Iblisi na uzazi wa majini, hatujui.
Sisi tunajua ile uzazi wetu sisi kutokana na ndoa kati ya mwanamume na mwanamke ndio inapatikana dhuria. Wao dhuria hatujui namna gani vizazi vyao, lakini alhasil Allah subhanahu wa ta'ala kampa karama binadamu kubwa sana kumshinda huyu Iblis na vizazi vyake.
Kwa nyongeza Rashid nilivyomwelewa mimi kichwani kwangu kwamba kabla ya kuja huyu Iblisi kupelekwa mbinguni, kulikuwa na kundi la majini linaishi
Kabla
ya kuja kwa huyu Iblisi ambaye ni mtoto alichukuliwa akapelekwa mbinguni. Lakini alikuwa na wazazi wake wakiishi.
Wote wameuawa wale, wote wamekufa, kabakia huyu tu mmoja peke yake. Malaika wakamchukua wakamlea. Ile vizazi ile ya asli wote wamekufa kutokana na maasi. Aliwaangamiza Allah subhanahu wa ta'ala wote, akubakia isipokuwa sasa hichi kizazi ya kuwa huyu aliyobakia mwanamme au mwanamke, lakini khitabu nyingi sana inakuja kwamba ni mwanamme. Kizazi chake ilikujaje hatujui.
Shekhe, hiyo ndio pointi yangu,
Naam,
ndio nukta yangu kwamba wale waliangamizwa, akabakia Iblisi akazaa, lakini hatujui namna gani kizazi chake.
naam.
Sasa nasema pale kuzaliwa kwa Iblisi, huko nyuma wale majini wale walikuwa wakiongozwa vipi? Walipata hakupata kiongozi wao alikuwa haitwi mtume.
Unajua Sheikh Rashid, uongozi hasa baada ya kupata laana yule Iblis kuvunja amri ya Mola wake, ushafahamu sababu ni nini? Sababu ya kuumbwa Nabii Adam na kupewa amri amsujudie. Sijda hiyo sio ibada, sio sijda ya ibada, kwa sababu huwezi hakuna njia ya kiumbe kumwabudu kiumbe mwenzake, lakini sijda hiyo ni amri kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni kama amkubali, amtambue kwamba kiumbe kitukufu. Sasa kutokana na ile hasad aliyokuwa nayo yule, akafanya hasad kwamba mimi ni asli yangu hivi na hivi na hivi na hivi, anajua leo kaja huyu kuichukua asli ya madaraka ya wazee wake. Sasa ikamjia ila hasad, na hasad hii unafahamu vile vile sisi bani Adam tunayo, tunaambiwa tuiondoe, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tuondoe uchafu kama huo. Sisi wenyewe kwa wenyewe tunahusudiana, na ikiwa hukuweka ucha Mungu na dini ukaiweka mbele, ile ile hasadi itakupeleka pahala pabaya. Ile ile hasadi itakuwa hata ukifanya ibada, Mwenyezi Mungu hana haja na ibada hiyo, na mwisho utakwenda pabaya. Mfano, unaleta mambo ya ukabila katika Uislamu, huyu Mwarabu ukaanza kumletea chuki, huyu Mswahili ukaanza kumdharau, kibri. Sasa jambo kama hili ni hatari upande wetu sisi. Wewe Muislamu ukamchukia Mwarabu au mzungu Muislamu mwenzako bila kuwa na sababu ya kumchukia, au huyu akamchukia huyu kwa sababu huyu Ni Mswahili mweusi au hivi au maskini au hivi. Hii ndiyo kibri yenyewe na hii ndiyo hatari yenyewe upande wetu sisi. Uislamu hakuna mambo haya. Sasa wewe unatoka nje na maadili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaleta mambo unavyotaka wewe mwenyewe. Hii dini unaanza kuitengeneza wewe, halal na haramu unaanza kutengeneza wewe, kitu kizuri na kitu kibaya unaanza kutengeneza wewe bila kupitia mfumo aliyokuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na yule kafanya hivyo, inabidi apate adabu kubwa sana. Na mtu yoyote miongoni mwetu sisi akifanya jambo kama hili, na yeye vile vile anapata adabu. Usifikiri kama tunaona na tunasikia hata katika internet, mtu anaweza akatoa tarehe kunafahamu ambayo sivyo, kwa ajili ya chuki tu basi. Shanifahamu vizuri. Kwa hivyo ni jambo utafikiria ni jambo la kawaida, lakini ni jambo adhim, ni jambo kubwa sana. Jionee huruma nafsi yako kwamba wewe hutaishi maisha hapa, kuna siku utaondoka na utahesabiwa kwa kile ulichokifanya. Ushanifahamu au bado? Hii masala refu, kwa hivyo tuwe makini inshallah ya kufuatiliza na kuifahamu na kuishi maisha ya ile mfumo aliyotulekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, tafadhali.
Shekhe, hii hasad katika madhambi makubwa. Na hasad ni kutamani ile neema ya ndugu yake mtu imwondokee. Sasa tumepata habari kwamba nataka hii hasadi namna yake, yani hii anapo yeye anatamani yule mtu, lakini kuna hasad nyingine naambiwa kwamba kuna watu ima akisifu kitu hakusudii maana yake, lakini anaonekana yeye akisifu kitu kile kina. Sasa hii hasadi inakuwa na
Ile sio hasadi, ile aini inaitwa. Wako watu wengine wana aini, na aini kuna mtu anajijua kama ana aini, na wengine hawajijui kama wana aini. Na aini ni ipo kweli aini. Anaweza mtu, wajua, subhanallah, mimi nimesoma ilmu hii kidogo, lakini nilipofika mahala kusema kweli nikagonga mwamba. Unajua, subhanallah, mimi naeleza kwa ufupi hii kwa sababu sitaki kuwaingiza watu kwenye mishkil, kwa sababu kuna ilmu fulani ukija ukieleza bila kufatiliza hasa utawatia watu mishkil na utawapoteza. Lakini kuna kitu, kuna siri fulani shia inatokana na mtu akitazama kitu hivi, ile shia ina Kuna kitabu kimoja katika fatawa ambayo nifuatilize hili swali ni refu sana. Shiaa, kuna nyonzi fulani hivi,
Mionzi.
nyonzi fulani anaweza akamtazama mtu hivi pia macho, basi ikitoka ile shiaa ya hiyo inaweza kumuumiza mtu. Sheikh, wapo wengine wana aini, na aini kitu cha siri. Binadamu kuna mambo nyingine maumbile yake dhahir na siri ndani ya mwili ya binadamu, umefahamu? Na ndani ya mwili binadamu kuna ikhtilafu, utaona tu sawa sawa, lakini mpaka ile damu ya binadamu utaikuta ni sawa sawa, lakini huyu ana damu aina nyingine na huyu aina nyingine. Ndani ya ile damu na siri kubwa sana. Siku nyingine damu ya huyu na damu ya huyu inalingana na wanaweza ukasaidiana kidamu, na siku nyingine damu ya huyu na damu ya huyu haiko sawa, haikubaliani. Na hili suala watu haikuja ghafla ilmu hii ya kujua hii vipimo vya damu. Sifikiri kama imekuja tu ghafla hivi. Watu huku nyuma wamesoma sana, wamepoteza miaka mpaka wakaifahamu. Mfano, wafikiri ndege hiyo inakuja hivi, gari inakuja ghafla, baiskeli inakuja ghafla, pikipiki inakuja ghafla. Hakuna kitu chochote kinachokuja ghafla. Watu walipoteza muda mrefu sana kutafakari na kusoma. Ushafahamu? Sasa hii aini, wakati wa nyuma ilmu hii ilienea sana, na watu wanajua kama fulana na aini, na yeye mwenyewe anajijua kama mimi na aini. Kwa hivyo kuna dua na kuna maneno anazungumza yeye mwenyewe ili isije kaleta madhara kwa watu wengine, na inakuwa ni dawa. Wewe unapokwenda mahala hivi kuona kitu kizuri, kumuonea ndugu yako, mtoto wako, rafiki yako, jamaa yako, unafahamu. Ikiwa hujujui kama na ain, lazima utangulishe kitu, utangulishe kitu. Ikiwa hujijui kama na ain au unajijua, lakini lazima utangulishe kitu. Hiki kitoto kizuri, masha Allah, unajikinga na unamkinga isije katokea madhara. Inafahamika vizuri
Kweli shekhe,
Sasa hiyo mambo ya aini hiyo ni darsa refu sana, na kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam naikumbuka, ilikuwa tunasoma, qala sallallahu alayhi wasallam, al-ainu haqq, al-ainu haqq. Kijicho kweli lipo, Ha? Lipo maanake hii kijicho unamwonea mtu kijicho. Kuna watu wengine bwana, ukienda pahala ukiona mazara tu hii mazara akatembezwa hivi, ile macho tupa namna hivi kwenye masraha kwenye nini, akiondoka tu inaanza kukauka.
Mashamba.
Au pelekwa mtu kunafahamu kwa mtoto wa mtu au kitu cha ila ni basi, akikangalia tu hivi, akitoka tu inaanza. Wako namna hii watu wana binadamu mwili wake ina siri nyingi sana. Sasa mambo yote haya umtaje Allah subhanahu wa ta'ala, mweka Allah mbele. Hata wewe ukienda mahala pa hofu, mlimi mdomo, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala, atakuokoa. Ukiona unalala nyumbani kwako, wanatoka wezi, wanatoka jambo la hatari pale, mkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Sikimbilia wewe ukasema una silaha. Silaha kweli inasaidia, harakati zinasaidia na nini, lakini kitu kikubwa mkimbilia Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ataithibitisha moyo wako kuweza kuitimia vizuri ile silaha. Allah anaweza kuthibitisha moyo wako na ukajitetea kwa njia nyingi sana, hata ikiwa una silaha. Allah subhanahu wa ta'ala ukimtaja tu anaweza yule mwizi akamtia hofu, ikawa anatetemeka, hana nguvu, wewe akakupa nguvu na ikawa uko tayari kupambana na kitu chochote pale, lakini yule hayuko tayari akanywea. Kwa hivyo Allah tumweka mbele kwa kila kitu, ikiwa una ain au huna ain. Hata hii mambo ya hasad, mweke Allah subhanahu wa ta'ala mbele na umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akuondolee hasad, kwa sababu hasad ni kitu kibaya sana. Maana hasad, hasid hasa anataka kile kitu kizuri kimuondoke. Ndio anakimbilia sana kimuondoke kabisa, asiwe na kitu kile, na hakimbilii kiondoke kije kwako. Hii ni nadra. Kiondoke hasa, yeye asipate kama alivyokuwa wewe
Kama yeye alikuwa hana.
ahana. Na siku nyingine wewe unaweza kuwa unayo, lakini akija kipate mwenzako kama kile utaka kimuondoke hasa, lakini kile chako uwe nacho. Hasad ni kitu kibaya sana.
Kuelewa. Kuelewa.
Na hasid shekhe, hasid hatosheki na jambo lolote vile, hata kile kitu kikimuondoka kile bado tu ushafahamu, hajatosheka. Tuseme mathalan mwenzako ana gari mzuri, ukatamani ile hasadi ulionayo itoke ile gari, ushafahamu, ikamtoka ile gari, basi sasa ukamwona na pikipiki anateremka, hutosheki, utaka ile pikipiki iondoke. Hasad ni kitu kibaya sana. Ikiondoka ile pikipiki, ana baskeli, ile baskeli wataka iondoke pia. Ikiondoka ile baskeli, basi hujatosheka baada, utaka afya iondoke. Hasad ni kitu kibaya Sheikh, hatosheki kabisa mtu hasad. Sheikh Rashid, kweli si kweli? Eh?
Kwa hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila mtu aliyekuwa na chembe ya hasad, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuondolee, kwa sababu binadamu dhaifu na tabia inakuja hivi kwa kila mtu, isipokuwa kuna watu special hawa Bwana Mwenyezi Mungu kawachagua, hawana hasad, chembe ya hasad. Utamkuta mtu akiwa na kitu mwenzake anafurahi na ikimtoka anahuzunika. Hawa watu vingine bwana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala usalama. Naam, nafikiri time imefika. Leo hajaianza baada hii aya. Fiha fakihatun wan-nakhlu dhatu al-akmam.
Matunda na tende. Matunda na tende. Tende hazijafika.
Hajafika.
Nianza hiyo kesho inshallah.
Lakini hapa lazima Sheikh Abdullah tupate wataalamu wa nini faida ya matunda. Sisi tunasoma kijuu juu tu kidogo kidogo, kama Sheikh Abdullah atatusaidia vile vile faida ya matunda, kwa sababu mna faida kubwa ndani ya Allah ndiye kaiweka mbele. Na matunda aina gani haya? Matunda nini? Maana matunda mengi, matunda gani hata ikaitwa fakiha?
Swali yangu ilikuwa ndogo. Hizi tende si matunda.
Hajafika huku shekhe.
Matunda yanaoza.
Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka antal aziz wa antal hakim.